Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anatufanyia. Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anatujalia katika maisha yetu. Mtumainie Mungu, endelea kusali, endelea kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Na ukiweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo ambaye Mungu mwenyewe anaenda kukutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma Injili ya Mathayo sura ni ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku, akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie, nilimuita mwanangu kutoka Misri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ni ya leo ni kwamba kimbilia Misri mpaka nitakapokuita. Kimbilia Misri mpaka nitakapokuita. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo ni somo ambalo huwa tunasoma wakati wa Christmas, na background yake ni kwamba wakati Herode aliposikia kwamba mfalme amezaliwa, ukisoma hiyo sura ya 2 mstari wa 3, hiyo Injili ya Mathayo inasema hivi: Mfalme Herode aliposikia hayo, hayo ni nini? Kwamba mfalme amezaliwa, alifadhaika yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Herode aliposikia mtoto Yesu amezaliwa ambaye ni mfalme, alisikia vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaposikia kuna kitu kipya kimekuja, kuna mtu mpya ameanza kuinuka, kuna nguvu mpya, kuna talanta mpya, kuna kipaji mpya kimeanza kuinuka, kuna mtu ameanza kuja juu kuinuka. Huyu Herode ako na timu yake, ako na watu ambao anafanya nao, hawafurahii hata kidogo. Unapopongezwa kazini, watu wanapoona unataka kuanza kuinuka, unataka kupiga hatua katika maisha, kuna watu wengi ambao hawafurahii. Na Herode hayuko peke yake, ako na timu yake. Yuko na timu yake. Hawafurahii kwamba umeanza kuinuka, hawafurahii kwamba umebarikiwa, hawafurahii kwamba kuna kazi unaenda kupata. Inawasumbua na kuwasumbua kabisa. Sasa watu kama hawa, Herode na timu yake, wanaposikia mambo kama haya, wanafanya nini? Wanaanza kukupeleleza, wanaanza kukuchunguza, wataanza kukuuliza maswali, maswali ambayo itawasaidia kujua mengi kukuhusu wewe, maswali ambayo itawasaidia kujua mpango wako ni upi kulingana na kile ambacho wamesikia ama wamekiona katika maisha yako. Watakuchunguza, watatumia fursa zote kukupeleleza. Roho ya Herode ni roho ya upelelezi. Watakupeleleza, watajua umetoka wapi, umevaa nini na una mpango gani juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuchunguza na watakuchunguza kabisa. Watakuchunguza kabisa. Wanakuchunguza kwa sababu wamefadhaika. They are not happy. Hawana amani, hawana furaha kwa sababu wamesikia kuna mfalme afanye nini? Amezaliwa.
Kwa sababu wameona watu wameongea vizuri kukuhusu. Kwa sababu wameona kuna nguvu mpya imeanza kuchipuka. Hawafurahii. Hawafurahii. Wakisikia umepata kazi mpya ambayo itakupa mshahara mzuri, hawatafurahia. Wakisikia kuna hatua ambazo unataka kupiga katika maisha, hawafurahii. Haya maneno inawakosesha amani. Inawakosesha nini? Amani. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu, mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. Wanavyokuchunguza, wanapokuchunguza, wanauliza watu wa uhakika. Hawataki kucheza na huo ujumbe ambao wamesikia. Wanauliza watu wa uhakika. Wanauliza ili wajue haya mambo ambayo nasikia yamefanyika wapi? Wanasema nini kukuhusu? Wanasema nini kukuhusu? Kwa hivyo unapata watu wanakuchunguza, watu wanakupeleleza, watu wanakufuatilia, mambo kama hayo. Kwa sababu wamesikia mfalme amezaliwa. Wanataka wazime nyota yako. Kinachowasumbua ni nyota yako. Kinachowasumbua ni nyota mikononi mwako. Kinachowasumbua ni ile baraka ambayo umeona katika mikononi mwako. Kinachowasumbua ni ule mshumaa, ule mwanga ambao unaweka katika mikononi mwako. Unawakosesha amani. Hawana amani kabisa, hawana amani kabisa. Walitaka wawe wao tu. Hawataki mtu mwingine ainuke. Hawataki mtu mwingine abarikiwe. Hawataki wasikie mtu mwingine amepiga hatua katika maisha. Hawataki wasikie mtu mwingine amepiga hatua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki wasikie. Herode baadaye aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Yaani wanataka wawe na uhakika. Je, haya mambo ambayo nasikia kuhusu fulani fulani ni ukweli? Wanataka uhakika. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Nendeni mkachunguze. Je, unajua kuna watu wametumwa wakuchunguze? Unajua kuna watu wanakuchunguza hapo kazini kwenye unafanya kazi, kuna watu wanakufuatilia na kukuchunguza. Umeingia saa ngapi? Umetoka saa ngapi? Uliongea na nani? Marafiki zako ni nani? Weekend ulikuwa wapi? Kuna watu wamejitokeza kukufuatilia, kukuchunguza kila wakati. Kwa sababu gani? Kuna Herode mahali amewatuma.
Kuna Herode mahali anasikia vibaya kwa sababu anajua umeanza kuinuka, utachukua nafasi yake. Hata kama utachukua nafasi yake, yani umekuwa tishio kwa maisha yake. Hasa Herode atapambana jinsi ya kukutoa. Herode atapambana jinsi ya kukunyima nafasi ya kusonga mbele. Na ndio haya mambo ambayo inafanyika katika jumuiya zetu, katika jamii zetu, mahali pa kazi, kule ambako mnaishi. Herode wakiona umeanza kuinuka, watahakikisha wamekuzima, watahakikisha wamekufungia chini, watahakikisha uko chini na uko chini kabisa, ili usiinuke hata mara moja. Watakutumia watu wakuchunguze. Kwa hivyo wakati mwingine uwe makini, hata unapokaa kazini unasikia mtu mwingine anakuambia hata kuja tupige selfie, kumbe kuna kitu wanataka kupeleka hata picha yako mahali. Wako na mpango fulani. Kataa. Wanakulazimisha tupitie upande fulani. Utapitia upande fulani, utapigwa. Niambie njia ya kwenda kwangu ni hii, mbona nipitie huku kwingine? Au tupitie tu huku kidogo, hatutakaa. Hatutakaa namna gani? Hatutakaa namna gani? Wako kazi. Wako kwenye kazi. Herode amewaambia wakuchunguze. Herode amewaambia wakufuatilie. Herode hana amani halali kwa sababu yako. Anataka hawa watu, anataka hawa watu wamletee ujumbe ambao utamsaidia kukufikia wewe, kukumaliza wewe, kumaliza kabisa. Nataka kumaliza kabisa. Walipofika kwenye mtoto, wakapeana zawadi zao. Mstari wa 12 unasema hivi: Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Mungu aliwaonya tu msimrudie Herode. Hakuwaambia ni kwa sababu gani. Kwa sababu hawa watu wangerudisha tu ujumbe wasema tumefika, huyo mtoto ako hivi, ako na masikio iko hivi, ako hivi, ako hivi. Lakini Mungu aliwaonya katika ndoto, msimrudie nani? Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe ambao unanisikiliza, kuna wakati mwingine watu wanataka kukutumia wewe, kukutuma kwenda kuchunguza mtu fulani. Hawana nia njema, usiwarudie kupeleka ujumbe kwamba nimempata, anaishi hapa nyumba fulani, anaenda kazi mahali fulani. Usikubali kutumiwa na Herode. Mungu anakuonya usimrudie Herode tena. Usimrudie tena. Usimrudie tena. Sote tumejua kwamba nia ya Herode sio njema, sio nia mzuri. Nia ya Herode sio nia mzuri. Anataka kumaliza mtoto Yesu. Anataka kumaliza hiki kitu kidogo ambacho kimeanza kuja. Anataka kuzima hii nyota. Anataka kuzima hii nyota. Ndio kazi ya kina Herode. Ndio kazi ya kina Herode.
Wakina Herode hawafurahii wanaposikia umeanza kuinuka. Wakina Herode hawafurahii wanaposikia kuna hatua fulani unapiga katika maisha. Watakufuatilia kila mahali. Lakini kile ambacho Herode hawajui ni kwamba hii nyota imetoka kwa Mungu. Hiki kipaji kimetoka kwa Mungu. Hii baraka imetoka kwa Mungu. Sasa unapopambana na hii baraka, inamaanisha umetangaza vita kati yako na Mwenyezi Mungu. Inamaanisha umetangaza vita kati yako na aliyeweka hii nyota katika huyu mtu. Kwa sababu Mungu haezi bariki mtu na wewe unataka kubomoa hizo baraka. Unataka kuziondoa hizo baraka zisikue katika maisha yake. Huwezi. Hauwezi. Kumbukeni story ya Balaamu na Balaki kujulaani ya watu. Kitabu cha Hesabu 23. Kujulaani ya watu. Siwezi nikalaani watu ambao Mungu amebariki, nitawalaanije? Sasa hata wewe ambao unapambana na nyota ya mtu na baraka ambazo mtu ako nazo katika mikononi mwake, unapoteza wakati, unapoteza muda, hauwezi. Unajichafua bure. Unajichafua bure. Unaanzisha vita na Mwenyezi Mungu ambavyo hutaweza, kwa sababu ni Mungu aliachilia baraka katika huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, unapopigwa vita kazini, watu wanapokugandamiza, wanapoficha faili yako, wanapochukua nafasi yako ya promotion wanapea watu wao, na ilikuwa inafaa ikuwe yako, usijali. Wanapokutransfer na kuweka katika mazingira magumu ili uteseke, usijali. Hawawezi wakazima nyota ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hawawezi. Wanisikie vizuri. Hamwezi mkazima nyota ambayo Mungu ameweka katika mikono za watu wake. Hamwezi. Sasa tayari Mungu amezima upande wa kwanza, wale watu wataalamu wasirudi upande wa Herode kumwambia tumepata mtoto wako hivi, wako mahali fulani, wasirudi. Tayari Mungu amefunga hiyo. Naomba upande wa kwanza Mungu akafunge. Upande wa pili ambao utakutunza wewe, ili kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kinachotishia Herode maisha kisije kuharibiwa, ni kwamba Mungu anamtokea Yosefu katika ndoto, anamwambia amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kimbilia Misri ni kwa muda tu. Mungu atakupeleka mahali pa usalama. Mungu anaweza kupeleka mahali fulani, ama anaweza, Misri inaweza kuwa mahali Mungu anaweza kupeleka hapo, ama Mungu anaweza kuweka kwa hali fulani, kumbe kupitia kwenye hiyo hali anakuficha, anakuweka mahali ambapo ni salama ili Herode asikupate. Naomba Mungu akainue wakina Yosefu wengi ambao watatusaidia kufika Misri. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anaweza kuweka mahali fulani. Hapo Misri ambapo umewekwa sio mahali pako pa kuishi miaka yote, ni kwa muda tu. Kwa sababu gani? Mungu anasema Akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Yaani utakaa Misri mpaka Mungu atakapotengeneza ratiba yako urudi. Kwa maana gani? Kwa sababu kuna Herode ambaye anakutafuta wewe. Kuna Herode ambaye anatafuta kumaliza. Kwa hivyo Mungu atakuweka mahali utapumuzikia hapo kwa muda tu. Misri ni mahali pa muda tu, utarudi. Misri ni mahali pa muda tu, utarudi. Ni muda tu, utarudi. Kwa sababu gani? Herode anataka kukuua. Na kweli usipotoroka Herode atakuua, kwa sababu ako kwenye kiti, yeye ndio kiongozi, yeye ndio mfalme, ako na mamlaka, ako na majeshi, ako na pesa, ako na kila kitu. Atakuua na hakuna mwenye ataongea juu yake, kwa sababu yeye ni mfalme. Kwa sababu Misri sio nchi yako, sio nchi yangu, ni nchi ya kukimbilia tu kwa muda. Unapoenda Misri, Mungu ataharakisha mambo huku nyuma. Atapambana na Herode afe haraka ili uweze kurudi. Afe haraka ili uweze kurudi. Sasa tunapoenda Misri, huku nyuma chenye kinabaki nini? Mungu anapambana na Herode, lazima afe. Kwa sababu Misri sio nchi yetu ya kukaa huko, ni kwa muda tu. Ni tunakimbilia huko kama refugee, kama wakimbizi kwa muda tu. Kwa hivyo mara nyingi tunajipata kwenye nchi ya Misri. Pengine ni hali fulani watu wanakuingiza kwenye hali fulani, ama unajipata kwenye hali fulani, kumbe ndio Misri yako. Kuna kitu Mungu anakuepusha. Wanaweza kuhamisha kutoka hapa kuweka hapa. Kuna kitu Mungu anakuepusha. Herode alikuwa anakutafuta. Na unapoenda Mungu anapambana naye. Lazima Herode afe ndio uweze kurudi haraka ukafanya kazi ya Mungu. Misri ambapo uko saizi sio mahali pako. Ni mahali pa usalama, kujificha tu kwa usalama, lakini takana urudi kwenye nchi yako. Amina? Takana urudi kwenye nchi yako. Misri ni mahali, Misri ni hali fulani, Misri ni nini, vitu kama hizo. Unaweza hamishwa, unaweza fanya hivyo, unaweza wekwa, haujui Mungu anakuepusha na nini. Pengine kuna watu wengi ambao walikuwa wameinuka kwa sababu wamesikia Mungu amekuinua. Sasa wameinuka kukumaliza. Wanainuka kukuvunja moyo. Wameinuka kukugandamiza, kufanya mambo yako isiendelee. Wameinuka ili waweze kukumaliza. Mungu anasema siku ya leo kwamba nakupeleka, nenda tu Misri kwa muda mdogo. Unaenda Misri kwa muda mchache. Unapoenda Misri kwa muda mchache, mimi Mwenyezi Mungu nitabaki nikipambana nao. Nitabaki nikipambana na Herode kuhakikisha kwamba nimemmaliza, kuhakikisha kwamba amekufa ili mwanangu aweze kurudi. Lakini Mungu hatamkubalia Herode aweze kuguza kwako. Mungu hatamkubalia Herode aweze kuguza kwa mwili wako, aweze kuguza kwa huduma yako, aweze kushika kwako. Mungu hatamkubalia. Amina. Mungu hatamkubalia hata kidogo. Mungu hatakubalia hata kidogo. Hatamkubalia.
Hivyo Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Kaa Misri mpaka Herode afanye nini? Afe. Mungu atammaliza, hata kubali ukae Misri kwa muda mrefu. Sasa Misri, jua tu ni unaenda Misri ni kwa muda mfupi tu. Wanaokutesa kwa ofisi Mungu atawaondoa tu. Waliokuwa wanakalia faili zako Mungu atawaondoa tu mwenyewe, lazima wafe. Atawavuruga tu, lazima watoke, ili unaporudi mambo iko vizuri. Unaporudi kuna kalika. Unaporudi hakuna cha kuogopa maisha yako, hakuna cha kuhofia maisha yako. Sasa unafurahia ile nyota ambayo Mungu ameweka ndani yako, zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani mwako, unazi experience vizuri bila shida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakina Herode lazima wafe ili tuweze kurudi Misri. Wakina Herode lazima wafe ndio tuweze kurudi wapi? Misri. Herode hamna mamlaka juu ya nyota ambayo Mungu aliweka ndani ya kila mmoja wetu. Mungu ametubariki tofauti, na hakuuliza nyinyi ndio akatubariki. Sasa nyota yangu inakusumbua kwa nini? Baraka zangu zinakusumbua kwa nini? Zinakusumbua kwa nini? Herode ni wajinga sana. Sikia saa hizi mstari wa 16. Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemhadaa, alikasirika sana. Akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Ndivyo yalivyotimia maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii Yeremia. Sauti limesikika huko Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli anawalilia watoto wake, wala hataki kutulizwa, maana wote wamefariki. Yaani Herode wanakuwa na wanatenda, wanapoona wameshindwa kutushika, wataangamiza watu wengi, wataumia tu ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata mtu anataka kufuta wewe ashindwe, atafute tu watu wengine wote kazini. Ataadhibu tu watu wengine ili akifikiria akitoa hiyo adhabu atakushika. Lakini Mungu ni nani? Wewe hauko huko, wewe uko Misri. Ndio maana Mungu alikupeleka Misri ni kwa muda tu, ili yote ambayo Herode anaenda kufanya isije ikakushika wewe, isije ikakuandama wewe. Wewe uwe tu huru na uwe huru kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe huru na uwe huru kabisa. Baada ya kifo cha Herode, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto kule Misri. Akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, urudi tena katika nchi ya Israeli, maana wale waliotaka kumuua mtoto huyo wamekwisha kufa. Herode alipokufa, yaani wakati ni salama, wakati kuko salama ndio Mungu anataka urudi. Wakati nchi iko salama, Mungu atakurudisha. Wakati ofisi iko salama, mtu unaweza pata hata wakati mwingine wanakupa tu kazi ya field, kazi ya field, unaenda field, unaenda field, haukae kwa ofisi. Achana, kuna mtu hapo kwa ofisi ambaye ako na roho mbaya, atataka kumaliza, lakini unapokaa kwenye field huko, Mungu anakuepusha naye. Atakapokufa, atakapoondolewa hapo, Mungu atakurudisha. Amina. Mungu atafanya nini? Atakurudisha. Na sio neno la Mungu sema Urudi tena katika nchi ya Israeli, maana wale waliotaka kumuua mtoto huyo wamekwisha kufa. Kumbe sio Herode tu anakuwa anakutafuta, Herode ako na timu, na Herode na timu yake ni lazima wafe ndio turudi. Herode na timu yake ni lazima wafe ndio turudi. Kwa hivyo mimi na wewe, hali yote au mahali pote, aina yote ya Misri ambapo umekupeleka saizi ni kwa usalama wako. Alafu Mungu amebaki akishughulika na wakina Herode na timu yao wafe ndio uweze kufanya nini? Kurudi. Mungu hatakubali urudi kabla hawa Herode na timu yake hawajafa, kwa sababu malengo yao kwako sio mazuri. Wanataka kukugandamiza, wanataka kukumaliza, wanataka kukuua, wanataka kukutoa kabisa, kwa sababu nyota ambayo katika mikononi mwako inawasumbua. Wanaposikia watu wanaongea vizuri kwako kazini, wanasumbukana. Unapopata ripoti mzuri ya utendaji kazi, inawauma. Imekuwaje umepata ripoti mzuri? Imekuwaje mambo yako inaenda vizuri? Inawauma. Sasa usijali, Misri yako tulie tu hapo, kuna kazi inaendelea. Mungu mwenyewe ndiye atakupigania, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe amesema enda Misri, mimi naangalia mpaka wakati Herode atakapokufa, mpaka wakati nitakapokuita ndio urudi. Mungu hawezi kuita kama sio salama, atakuita kama kuko salama. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakuita kama kuko salama. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, kila mwana Padre Pio aelewe kwamba Misri yako ni ya muda tu. Tunangoja Herode na timu yake afe. Wale ambao walikuwa na kutafuta katika maisha waondoke, wale ambao walikuwa wanataka kudhuru waondoke, ndio Mungu akurudishe kama kuko salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio wote. Nakushukuru kwamba umeweka nyota katika mikononi mwetu. Umeweka vipaji na baraka tofauti katika mikononi mwetu. Mungu, unapotuinua, wakina Herode ambao wamekaa katika hii nafasi kwa muda mrefu wanatuonea wivu, wanatusikilia wivu, hata wanapanga njama ya kutupeleleza, ya kutuchunguza ili waone mbinu ya kutumaliza. Mungu, naomba ukatuweke mahali ambapo ni salama, ukatuweke mahali ambapo Herode hawatatufikia, ukatuweke mahali ambapo mikono za Herode haitafika juu yetu. Tuweke mahali ambapo Herode hataweza kutufikia. Tuweke mahali ambapo ni salama. Hata wakiamua kufanya kitu chochote kibaya, wakifikiria hata tutapatikania kwa hiyo kifo, jinsi Herode alivyoua watoto akifikiria ataua Yesu, wasitupate kwenye maangamizi yao. Maangamizi yao wanaoachilia, Mungu, sisi tuwe salama. Tuwe salama na tuwe salama kabisa. Mungu, wewe ndio ulituita, wewe ndio ulituumba, wewe ndio uliweka vipaji, uliweka karama, uliweka baraka, uliweka kazi, umeweka promotion, umeweka maendeleo, umeweka mambo mengi katika mikononi mwetu. Tunakushukuru kwenye hilo. Mungu mwenyewe katunze baraka ambazo umeweka katika mikononi mwetu. Herode ni wengi wanaotutafuta mahali petu pa kazi, kwenye jumuiya zetu, kwenye parokia zetu, mahali ambapo tunaishi. Herode ni wengi. Kuna watu wengi wako na roho ya Herode, hawasikii vizuri, wanakuwa na mawivu nyingi wanapoona tunainuka, wanapoona baraka za Mungu zinaendelea kuongezeka katika mikononi mwetu, wanakosa amani na wanatafuta jinsi ya kutumaliza. Yeyote ambaye alikuwa anatafuta kutumaliza, Mungu kapambana naye. Ni Herode kwetu, kapambana na yeye, kapambana nao. Tunataka tukue huru. Mungu tufungulie njia. Tunaomba tuwe huru na tuwe huru kabisa. Watu wasitufuatilie, watu wasituchunguze, watu wasituonee wivu, Watu wasitupeleleze. Mungu katufiche, ukatufiche kwa macho zao hawa watu, na utuinulie watu wazuri wakina Yosefu ambao kila mara watasimama na sisi kuhakikisha tuko salama, kuhakikisha tuko vizuri, kuhakikisha hatushambuliwi, kuhakikisha hatufanyiwi chochote kibaya. Mungu, kule ambako Herode alikuwa anataka kutushika ama wametushika kwa njia moja nyingine, Mungu tuondoe katika mikono zao, kawapike upofu na ukatuondoe katika mikononi mwao, ili tuwe salama na tuwe salama kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema. Damu takatifu Yesu Kristo ikatufungulie njia. Damu takatifu Yesu Kristo ikatende miujiza mikubwa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Mungu tuondoe katika vifungo zote za Herode. Tuondoe katika macho za kina Herode, wasikatuone hata kidogo. Padre Pio tuombe ulinzi. Mungu akatuweke Misri. Misri yetu iwe kwa muda tu. Herode wakifa na timu yao, Mungu katurudishe kwa nafasi zetu. Mungu katurudishe tukashikilie nafasi zetu ambazo mwenyewe ulituumbia. Umetuumbia mema, umetuumbia mazuri. Eka baraka katika mikono za watoto wako. Eka uponyaji katika mikono za watoto wako. Endelea tu kutuinua katika maisha. Watu wa wivu ni wengi. Watu ambao wanatupangia mabaya na kutusikilia mabaya ni wengi. Mungu tukinge na hawa watu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu. Tuombee ili kila wakati wa kina Herode wanainuka, Mungu anatuweka Misri kwa muda tu ili tuwe salama, ili wasiweze kufikia kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ulinzi, endelea kutuombea ushindi kutoka kwa Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli usiogope, Misri yako ni ya muda tu. Herode akifa na timu yake, unarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana na wapenda, na tuzidi kusali, tuzidi kumtukuza Mungu, tuzidi kuomba. Amina.